Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona nipo katika kaunti ya Kisumu na hapa nimetangamana na baadhi ya wakazi kuweza kuangazia suala zima la kuenea ugonjwa wa malaria katika kaunti hii. Ikumbukwe tarehe 25 mwezi Aprili, Wizara ya Afya iliweza kukita kambi katika kaunti hii kujadili hatua zilizopigwa na wizara hiyo ili kukabili ugonjwa huu wa malaria. Na hapa nina baadhi ya wakazi tu wanieleza wanahisi kwamba serikali inafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba inatokomeza ugonjwa huu wa malaria. Labda tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa George, mkazi wa Kisumu.
Unahisi serikali inafanya vya kutosha kupiga vita dhidi ya ugonjwa huu wa malaria?
Ningelisema wanafanya kazi duni, kwa sababu ukiangalia ugonjwa wa malaria kwanza ndio ugonjwa unaongoza katika kuua watu na hata kumaliza watoto. Namba mbili, hata yale wanayofanya hayafikii kiwango ambacho kinahitajika. Kwa mfano, wakiita kongamano, wataita watu wachache katika hiyo kongamano, na wakiwa katika hiyo kongamano labda ni maneno mawili matatu watasema, lakini hawachukui hatua sahihi ya kuambia watu ni jinsi gani watafanya. Na hata kama kuna ugawaji wa vyandarua, vyandarua mtapewa kama kiandarua kimoja familia ya watu 10 ama familia ya watu watano. Kiandarua kimoja hakiwezi kikafunika hata tuseme watu watatu. So bado tuko nyuma kulingana na kupigana na hali ya malaria. Na hata hivyo, ndiposa tuweze kupiga hatua, tunastahili kwanza wenyewe wajitoe kimasomaso kwa kuelimisha watu katika mabaraza, na katika kuelimisha kule pia wagawe vyandarua, na pia wachukue jukumu la kutembea katika kila estate na kupiga dawa, kwa sababu hapo awali walikuwa wakifanya hivyo na kidogo malaria ilikuwa imepungua, lakini muda mfupi ulioisha hawajaonekana. Ndiposa nafikiri tumerudi mahali pale.
Akiwa anazungumzia kuhusu ugavi wa vyandarua, akitaka serikali igawe vyandarua, tumeona kwamba kaunti ya Kisumu imeweza kugawa vyandarua kwa wakazi wake. Je, wewe tuanze tu kwa jina lako, unahisi kwamba Wakenya wanalala ndani ya vyandarua? Tuanze na jina lako alafu tueleze kwamba kama wewe mwenyewe kwanza unalala ndani ya chandarua.
Kwa majina naitwa Silas Junga, mimi ni mwanabiashara na mchanganuzi wa kisiasa hapa Kisumu. Ningelipenda kusema ya kwamba Wakenya wengi hawalali katika vyandarua. Viligawiwa ndio, lakini wengi wao wanapuuza, wengi wanazitumia kwa ukulima, na ni kama hawajahamasishwa vizuri vyandarua ni vya nini. So ningependa kuhimiza serikali, kuna hii program walianzisha ya afya mashinani, ningelipenda itumike vizuri na ifanye kazi vilivyo, ndiposa kila mmoja katika kila jumba ahamasishwe jinsi bora ya kutumia hivyo neti, ndiposa waweze kuvitumia vizuri. Alafu pia ningelipenda ile program ya kazi kwa vijana pia wahusishwe, irudi tena na wahusishe vijana katika preventive measures, kuzuia, kwa sababu malaria ni ugonjwa inatakana kuzuiliwa kabisa. So katika hii hali yenye tuko nayo ni msimu wa mvua, serikali inatakana itenge pesa mingi sana ya kusaidia katika hiyo kuzuia malaria. Kumalizia, ningependa serikali pia iendelee kufanya utafiti kuhusu chanjo ya malaria. Chanjo itasaidia zaidi. Watumie pesa kufanya utafiti katika hizi mashule tuko nazo, universities, wafanye research ndiposa tupate hiyo chanjo iweze kusaidia. Hii pesa mingi inaharibiwa katika preventive measures itumike katika curative measures. Asante sana.
Na haya ndiyo baadhi ya maoni ya wakazi kuhusu kukabili tatizo hili la ugonjwa wa malaria katika ukanda wa Nyanza na katika kaunti hii ya Kisumu. Ikumbuka kwamba tarehe 25 Susan Nakhumicha ambaye ni waziri wa afya aliweza kutoa wito kwa wakazi na Wakenya kiujumla kwamba wale wanaoishi katika maeneo ya mashinani na miji waweze kuchukua jukumu la kujilinda dhidi ya ugonjwa huu wa malaria, ikiwemo kulala ndani ya vyandarua vilivyotiwa dawa ili kuweza kupunguza ugonjwa huu na hata kuondoa kabisa katika ardhi hii ya Kenya.
Ikumbukwe vile vile katika kaunti ya Kisumu kuna baadhi ya miradi ambayo imeanzishwa kuhakikisha kwamba inakabili ugonjwa huu wa malaria, kukiwemo kusambaza dawa kupitia mbinu ya droni au drones, kama vile wanavyoita katika lugha ya Kimombo, kusafirisha dawa kutoka maeneo ya mjini hadi mashinani kule katika kaunti ya Kisumu. Na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Laban Shikokoti nikiwa katika kaunti ya Kisumu, kwako studioni.
Naam, shukran sana Laban Shikokoti ukitujia kutoka jiji la Kisumu kudadavua swala hili la malaria. Ni vipi wakazi wanakumbatia juhudi za hamasisho na vilevile kuweza kuhakikisha wanakabiliana na malaria katika eneo hilo. Na mtazamaji, nilivyokuarifu hapo awali, tarehe 25 washikadau mbalimbali wa masuala ya afya, wageni wangu hapa studioni wakiwemo, walifika katika kaunti hiyo ya Kisumu kuweza kuadhimisha siku ya malaria duniani. Mengi yalichipuza. Nilivyokuarifu, waziri wa afya Susan Nakhumicha aliweza kusema kwamba idadi ya vifo imepungua kwa asilimia 32 humu nchini. Na Adam, ulikuwa Kisumu, mengi yalizungumzwa na tumeona Kisumu ni mojawapo ya zile kaunti ama sehemu ambazo zimeathirika na ugonjwa wa malaria. Labda katika hafla hiyo, siku hiyo tarehe 25, ni kitu kipi ambacho kilizungumziwa na ni kitu kipi ambacho unaona kuna mikakati ambayo itaweza kuzaa matunda kwa faida ya wakazi wa Kisumu na pia kwa taifa letu kwa jumla?
Kwanza kabisa kama vijana wa malaria.
Ndio.